Ya, okay, nikiwa mimi hapa Mkimi 45 Osti. Leo nimetembelea katika kipande hiki hapa kwa ajili ya kukutana na kakake Dvoice hapa Nacho maarufu kwa kupata mawili matatu. Anajisikiaje furaha juu ya ndugu yake kwenda WCB? E bwana, vipi kaka?
Ah, fresh na kwaje mzee?
Kama kaa mwingi.
Da, unyama bro. Unyama sana.
E bwana Blaza, umelichukuliaje swala la ndugu yako kwenda WCB na wakati unajua juu ya maisha yake yote ameacha shule, amefanya hivi na watu waliongea mengi sana. Wewe umelichukuliaje hilo swala mwanetu?
Unajua kitu kimoja blaza, especially Tanzania, mziki wa singeli ni mgumu sana.
Yeah. Sana.
Na mpaka sasa mdogo wangu kwenda pale Wasafi ametumia ni tuseme ni Mungu tu mpaka kufika pale. Na kama unavyojua watu wengi alianza shule mwishoni akaacha shule akafanyeje,
Yeah. Akawa amekatisha, ndio maana nimefuata
lakini sasa hivi mafanikio yake wanayaona Watanzania.
sana, ndio maana nikaja moja kwa moja kuja kupata mawili matatu. Vipi na kwa mama yenu labda na hata familia, mnalichukuliaje hilo swala? Mmekutana na furaha gani kubwa? Kwa sababu hapo mwenyewe tunakuhoji, lakini una furaha mpaka unataka kulia ndugu.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kabla ya mdogo wangu hajaingia rasmi kwenye mziki wa singeli, Dvoice alikuwa anaimba live live.
Yeah. Live. Yeah.
Ya, na katika mafanikio yake kiukweli, bi mkubwa wetu alikuwa hataki mdogo wangu aimbe.
Yeah.
Mara zote alikuwa akimkataza, bwana, sitaki nikuone kwenye kujichanganya, si unajua. Na kama unavyojua huu mziki wa singeli umekuwa ni mziki ambao watu wengi wanajua ni mziki wa wahuni.
Yeah. Yeah.
Kwa mara zote bi mkubwa amekuwa akimkataza dogo, alikuwa ana force, anazidi kuforce, si unajua.
Yeah.
Na sikufichi mpaka hivi juzi Diamond anamtaka Dvoice aende pale Wasafi.
Yeah. Yeah.
Mama alikataa kabisa.
Eh bwana.
Mama alikataa akasema, mwambie na mdogo wako sitaki aende Wasafi, kwa sababu anajua kabisa pale Wasafi watu si unajua mitaani mitaani wanajua mambo ya Freemason, mambo ya nini.
Ah, okay. Yeah, okay. Na akiwa nyinyi imani yenu hairuhusu.
Ya, na imani yetu sisi tumelelewa kwenye dini sana.
Yeah.
Sijui unajua, umeona.
Naelewa.
Na hata issue ya Dvoice kwenda Wasafi, sisi kama familia tulishaeka kikao na bi mkubwa akaniambia, bwana, muonye mdogo wako maswala ya kutaka kwenda Wasafi au kwa Diamond mimi siyataki.
Yeah. Yeah.
Umeona, nikamwambia mdogo wangu hilo swala kwanza tuongee mimi na wewe tukiwa wawili.
Okay.
Umeona, lakini nashukuru Mungu bi mkubwa nikazidi kumlazimisha kumlazimisha, ikafika hatua mpaka Dvoice nyumbani alikuwa ananyimwa kula.
Yeah. Eh bwana.
Unajua mama akitenga chakula kabisa anasema ah, staki mdogo wako staki yale, kula wewe.
Nice. Hapo hapo Nacho tulisikia kwamba yule alishakuwa na management fulani ukiachilia kwenda Wasafi, na tukasikia kwamba kapangiwa, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Afu leo hii unakuja unaniambia kwamba nilibebe lepi hapa la kupangiwa au alikuwa yuko mtaani?
Unajua Watanzania waelewe kwamba mziki so swala dogo eh.
Yeah. Yeah.
Na mpaka msanii kufika stage ya kuingiza hela ujue ameshakuwa msanii mkubwa sana.
Yeah.
Na mwanzo watu wamekuwa wakimjua tu Dvoice, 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 lakini in short mdogo wangu alikuwa bado hajaanza kuingiza maokoto yale ambayo watu wanayajua maokoto.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata jina amelipata, lakini kuna hela fulani alikuwa bado pia anahitaji mahitaji kutoka kwa mama.
Yeah.
Unajua sisi mzee wetu tayari alishafariki.
Ndio kwa sababu ondoka. Yeah.
Umeona, mzee wetu tayari hayupo, yupo mimi, bi mkubwa wangu na mdogo wangu Dvoice.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa nikajaribu kuendelea kumshauri, usikate tamaa, kazana, pambana.
Yeah. Yeah.
Umeona, endelea maana sikufichi. Mara ya mwisho mimi nilikuwepo naye bro, unaona, nilikuwepo naye Dvoice amepigiwa simu na Diamond, akamwambia blaza, Diamond anazidi kunisumbua, mimi nifanye nini?
Yeah. Yeah.
Umeona, mimi nifanye nini mimi kama mimi? Nikamwambia sikiliza, usikate tamaa mdogo wangu.
Tamaa. Yeah. Yeah.
Unajua kama Mondi amesema tayari anataka kuchukua kupeleke Wasafi, kubali. Umeona, usisikize maneno ya bi mkubwa, kwa sababu bi mkubwa mwenyewe yani yupo anasikiliza tu mambo ya mtaani, si unajua?
Kweli. Yeah. Yeah.
Ya, kwa mimi nikasema mdogo wangu we pambana, utaenda Wasafi na mambo yatakuwa mazuri. Na hata ukiangalia juzi wakati anatambulishwa, yani hata ukisikiliza nyimbo zake unaona kabisa mdogo wangu ana haki ya kuwa Wasafi.
Yeah. Sana, kwa sababu na ndio maana kitu ambacho kimenileta hapa hivi katika Juu ya uandishi wa ndugu yako, na je, ulishawahi kuchangia chochote?
Yeah. Yeah.
Maana nasikia yule ni mtu hatari katika uandishi.
Yeah.
Yeah.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Unakuta kwenye familia kila mtu ana kipaji chake.
Yeah.
Huenda watu wananionaga tu mimi komedi labda mtandaoni huko, lakini mimi na Dvoice tumetoka tumbo hili.
Yeah, of course. Ndio. Moja.
Nimemzidi miaka 3 mdogo wangu kabisa yule Dvoice.
Sana, ni sana unaonekana kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hata ukiangalia katika uandishi wa nyimbo, umeona kuna nyimbo kadhaa ambazo nimemwandikia mimi Dvoice.
Sana.
Kuna nyimbo kadhaa.
Yeah.
Kuna nyimbo ile pale, oya masela wanangu tutafute hela, ile pale sasa.
Yeah.
Ile mimi nimeandika mimi verse ya kwanza hadi ya pili. Umeona, hata ukimpigia mwenyewe Dvoice hapa tuongee naye, naambia mdogo wangu, hebu waambie Watanzania hii nyimbo verse ya kwanza kaandika nani?
Yeah.
Umeona, lazima utakwambia mdogo wangu Blaza Nacho ameandika hapo bro. Umeona? Kwa hivyo watu waelewe hivyo, waelewe hivyo, waelewe hivyo.
Ah.
Na kingine Dvoice kipindi tupo naye hapa mtaani.
Yeah.
Umeona, naishi naye hapa nyumbani. Kuna kipindi kabisa Dvoice ilisha trend hapa mtaani kwamba Dvoice mwizi.
Dai bwana, bwana.
Umeona?
Alafu na hilo swala unajua muda mwingine yani kwa kweli yani sina cha kuongea sana, ila kwamba nachokiamini mpaka nimekuja kwako, ina maana wewe utanifafanulia mengi ili watu wanaotuangalia wa Tanzania waweze kuelewa ukweli juu ya wewe na Dvoice.
Yeah.
Umenielewa? Yaani waeleze ukweli perfect kamili, yani kitu ambacho kipo kamili bila nusu nusu.
Niwaeleze ukweli ya.
Usiogope, watangazaji wapo na wewe na pia watazamaji wanatuangalia juu katika kipindi chetu.
Yeah.
Kwa hiyo ongea ili watu waweze kuelewa wewe juu ya ukweli.
Unajua ipo hivi bro, sometimes unaweza ukawa unaishi na watu mtaani, au sio?
Yeah, of course. Yeah.
Unafanya kitu kabla hujatoboa watu waweza wakakukubali moja kwa moja. Na ndivyo Dvoice ilivyokuwa.
Sana sana.
Yaani hiyo direct Dvoice ndio ilivyokuwa hapa mtaani kwetu.
Yeah.
Umeona? Mimi nilikuwa nikitembea huko juu, natembea mitaani, watu wanambia wewe mdogo wako mwizi.
Yeah.
Umeona? Inafika stage Dvoice ana jina lake, alafu anamwambia Dvoice ameiba kuku familia.
Bwana.
Dvoice wa kuiba kuku. Mimi kama kaka ilikuwa inaniuma.
Hapana. Sana.
Inaniuma kwa sababu yule ni mdogo wangu.
Kweli.
Sio kutokana na mziki anaofanya basi singeli, basi direct
Upelekwe kwenye uuni.
Dvoice aonekane ni muuni bro.
Yeah.
Hapana, Dvoice hakuwa ana masuala ya wizi kabisa.
Kweli.
Kwanza ni mtoto mstaarabu.
Yeah.
Toka ameacha shule Dvoice yupo nyumbani.
Yeah. Yeah, he. Ulilichukuliaje hilo swala la yule mtoto kuacha shule? Maana sasa hivi fulana kidogo unalikumbuka kutokana ndo alipopitia.
Yeah.
Umelichukuliaje kipindi anaacha shule, wewe uliumizwa vipi yani?
Unajua kitu kimoja. Mimi sikio tulikaa mishale ya usiku, umeona?
Yeah.
Nikaona kabisa mdogo wangu huyu kwenye masuala ya shule hana mwelekeo napo. Umeona? Mimi mwenyewe ndo nilimshauri, wewe mwanangu, mdogo wangu acha shule. Mdogo wangu Dvoice acha shule.
Da.
Fanya mziki. Nikamshauri japo nilijua kabisa kwamba mama atakataa, ndugu yangu atakataa, lakini nikamshauri mdogo wangu Dvoice acha shule, ingia kwenye mziki rasmi, kwa sababu ukiingia kwenye mziki rasmi lazima utakuwa serious.
Sana. Yeah. Na je, angefeli katika swala lake la muziki? Kwa sababu muziki tunajua hapa watu wengi walitoka kina Lord Music, wakina huyu nani Marehemu Haitham na wengine, umenielewa.
Yeah.
Afu ghafla akaja kupotea. Je, katika kumshauri kwako huko, je angeshuka ikikuwa wewe ungesemaje kwake?
Labda bro nikwambie kitu kimoja.
Ya, niambie.
Dvoice ana kipaji.
Ya, kwani hata Lord si ana kipaji Lord, wewe Lord si unamjua Lord?
Dvoice anajua. Kwa nini hayupo Wasafi?
Ah.
Lord Music kama kweli ana kipaji, kwa nini hayupo Wasafi?
Ya, inatokana, huwezi jua kwamba kafuatwa mara ngapi vipi, lakini kwamba kuna watu wengine wanaamini kwamba Wasafi ni kisehemu ya kuweka mtu kwamba akitoka pale anakuwa chini au vipi, lakini mimi naamini Wasafi kwamba ukiwepo pale brand yako inazidi kukua, kwa sababu hata sasa hivi nimeangalia account ya ndugu yako Dvoice, followers wapo wengi vibaya sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani swala kama hilo nimefurahi sana, ila mimi nataka uniweke sawa.
Yeah.
Je, angefeli na wewe ulishamshauri kwamba aache shule ingekuwa vipi?
Yeah.
Wewe ungesemaje kaka, kutokana kashafeli?
Labda blaza hujanielewa kitu kimoja.
Yeah.
Dvoice ana kipaji.
Sawa.
Tofautisha sijui na kina Lord Music ya kina nani, direct mdogo wangu alikuwa na kipaji.
Yeah.
Hata mama mwenyewe sometime alikuwa anasema bwana mwambie mdogo wako sitaki aimbe. Lakini sometime alikuwa anakaa hata nyimbo za Dvoice anasikiliza.
Yeah.
Sasa hivi Dvoice yupo Wasafi na kila mtu anajua kwamba tayari ameshasainiwa na Diamond pale Wasafi, umeona?
Yeah. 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 Yeah.
Na ukiangalia hata nyimbo ambazo amepiga collab, sijui kapiga mapiano nini, nyimbo zote kali bro, tofautisha na wasanii wengine.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Na mama Kwa kuwa anadai kwamba ainspire sana yeye pale D Voice kwa hapo pale. Je, maokoto vipi atayachukua?
Yeah. Unajua nikwambie bi mkubwa wetu yupo ana issue moja.
Yeah.
Sisi sio kama familia yetu haina pesa kabisa.
Ni sawa, hii ni ile asante kwa mama.
Umeona?
Kwani wewe kwani umeshaambiwa kwa mama ukuu lazima utoe fadhila, kumlipa ndio fadhila za alizokufanyia uwezi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna yeye atachukua.
Ila mimi naamini bi mkubwa wangu pesa za D Voice hataweza kuzigusa kwa sababu siku zote amekuwa akikataa D Voice asiimbe singeli.
Yeah. Yeah bwana.
Asiimbe kwa sababu gani? Hata mziki anaofanya watu wengine ambao wanamzunguka pale bi mkubwa hapa mtaani kwamba wanaona kwamba kama D Voice ni muuni.
Yeah. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba sijajua baadaye bi mkubwa aje abadilike, lakini naona kabisa bi mkubwa mwenyewe hataweza kuchukua hela za D Voice.
Eh bwana.
Yeah.
Yeah. Da. Eh bwana, bado tunaendelea kwa sababu leo tuna mambo mengi juu ya huyu mwamba hapa, kaka yake na D Voice. Eh bwana, swali lingine linakuja.
Yeah. Dini.
Swali lingine linakuja.
Yeah.
Nilisikia kwamba Meja kumlipa ile kwenye nyimbo anatafuta madanga mke wangu. Wewe ulichukuliaje kama kaka?
Yeah. Unajua bro, kitu kimoja, mimi kama kaka iliniuma sana kwa sababu D Voice anakaa muda mrefu anaandika.
Yeah. Yeah, of course.
Umeona ile nyimbo Meja hakuandika hata kidogo bro.
Yeah.
Meja kaandikiwa mwanzo mwisho na D Voice.
Yeah.
Alafu akaja akamdhulumu mdogo wangu hela, unajua?
Yeah.
So kwa sababu mimi sio mtu mkubwa kwenye media, basi nilikausha, ila iliniuma sana kuhusu mdogo wangu ile issue.
Yeah. Yeah. Na Edi alisemaje juu ya kufanywa hivyo?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Alichochote alichukua hatua za kisheria?
Hapana, unajua mdogo wangu siku zote anaamini kwenye mafanikio yake yeye binafsi.
Yeah, of course.
D Voice aamini kwenye mafanikio ya mtu mwingine, anaamini kwenye mafanikio yake binafsi, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mdogo wangu lile swala lilivyotokea baada ya kudhulumiwa hela yake, wala hakujali. Alijua tu sanaa ndo ilivyo.
Yeah.
Umeona, aliniambia bro, hata siku ya kwanza ambapo naingia kwenye sanaa niliulizwa, je, una uvumilivu?
Yeah.
Aliniambia hicho kitu D Voice, je, una uvumilivu?
Yeah.
Umeona? Basi mimi bro, acha nivumilie.
Yeah.
Mimi nitavumilia, kama nitaingiza hela zangu kihalali nitaingiza. We acha tu hizo Meja, hizo hela azichukue.
Yeah.
Umeona? Na kweli sasa hivi ukiangalia ameingia Wasafi, haya Meja na D Voice, nani mkubwa?
Sasa hivi kwa eh bwana, ili swali la kwenu nyinyi, lakini mimi najibia Meja na D itabaki kuwa mkubwa kwa sababu kaanza kwa muda mfupi na kapata kwa mafanikio kwa muda mfupi. Eh bwana, tulikuwa na kaka yake D Voice hapa Nacho.
Yeah.
Nashukuru sana kwa watazamaji ambao mtuangalia.
Ya, na kingine sorry, nataka nimalizie.
Yeah, of course. Okay, Watanzania.
Nimesikia kwamba Dulla Makabila umempa onyo mdogo wangu D Voice.
Yeah.
Dulla Makabila.
Yeah, of course. Yeah. Hivi ni kwani wewe umelichukuliaje? Maana D, D na D zote ni D, ila D ile kidogo ndo kama hivyo.
Yeah. Dulla Makabila baada ya kusikia D Voice tayari ameshasainiwa Wasafi, kasema kuna posti yake ameiposti, amesema kuwa dogo D Voice nitatafuta na mimi mganga wangu tutalogana.
Sawa.
Sasa Dulla Makabila, kama unataka upo direct, unataka umloge mdogo wangu D Voice, amini kwamba hautomweza.
Eh bwana Makabila, hilo swala sio vizuri, tufanye mziki. Umelisikia mwanangu. Kwa bwana, tusongee sana mwanangu, kwa sababu uko na furaha, uko na jazba, umetoa mapovu kwa Dulla.
Yeah.
Eh bwana Dulla, we fanya sanaa, D atafanya sanaa. Upo muda WCB ulienda kama chawa, lakini cha ajabu D ndo anaenda kufanya. Wewe bwana, shout out sana nyuma ya kamera, nilikuwa na Dogo Senti, shout out sana pamoja mwanangu.
Mdogo wake kakake na D Voice hapa.
D Voice. Eh bwana, mkimya.